Udiwani kwa tiketi ya NCCR Mageuzi kata ya Matevezi Arumeru Magharibi, Makini Phil Kleruu amesema atahakikisha anaweka historia kwa kufanya kampeni za kistaarabu huku akimuunga mkono Rais John Pombe Magufuli kwa jitihada zake za kupambana na rushwa na ufisadi. Jamila Omar anayo taarifa inayoendelea.
Bwana Makini ambaye amejinadi kwa misimamo yake ya kuweka pembeni itikadi za chama, dini, kabila wala rangi, amewaomba wana Matevezi kumuunga mkono kwa kumpa ridhaa ya kuwa diwani wao ifikapo Januari 22 mwaka huu, ili aweze kuungana na serikali iliyopo madarakani kuwapatia ufumbuzi wa kero zao mbalimbali ambazo wananchi hao wamekuwa wakikabiliana nazo na hatimaye kuikomboa Matevezi na changamoto hizo.
Kinachonisumbua mimi mzee Makini ni kero za wana Matevezi. Haijalishi kwa kupitia katika mlango upi, kinachonijalisha ni usongo wangu wa kuhakikisha kwamba naibadilisha Matevezi, naondoa kero za Matevezi, naleta maendeleo ndani ya Matevezi.
Bwana Makini ameenda mbali zaidi na kusema kuwa ana mipango mikubwa zaidi kwa vijana na wakina mama wa eneo hilo kwa uzoefu alionao wa kitaifa na kimataifa katika jamii kwa kushirikiana na wadau, kwani atayashirikisha makundi hayo na kujua kero zao ili aweze kuwaletea mabadiliko ya kiuchumi na kijamii.
Vijana wangu wa Matevezi, nitahakikisha mmeunda vikundi na vikundi hivyo vimesajiliwa, na baada ya kusajiliwa vikundi hivyo nitawasaidia kuhakikisha ya kwamba mmekuwa na mfuko wa kuweza kuweka akiba ya kukopa pamoja na kukopeshana.
Kata ya Matevezi mmemsimamisha kiongozi ambaye ni sahihi, anaweza kuwatumikia, anajali utu, ana hofu ya Mungu, ni mtu anaweza kushiriki na watu wote katika makundi yote.
Uchaguzi huo mdogo wa udiwani katika kata ya Matevezi wilayani ya Arumeru Magharibi mkoani Arusha unafanyika baada ya aliyekuwa mgombea kwa tiketi ya Chadema kupinga matokeo ya ushindi mahakamani wa mgombea udiwani kwa tiketi ya CCM uliofanyika Oktoba 25 mwaka 2015 ambao ulitenguliwa na mahakama. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.